Niko na Zuu, anaitwa Zuu Misamba. Zuu, vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Kwa nini Zuu Misamba?
Hiyo ni KA tu, watu wameamua wanipe tu. Wameona linanifaa wakanipa.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Umepoa sana.
Asante nashukuru.
Kitopu fulani hivi amazing.
Asante nashukuru sana.
Watu wengi wanasema ukiona binti ametogatoga sana hivi, yani wanachukulia kama hajatulia, kama we naona una sehemu kama matobo matatu hivi manne kwenye sikio. Ni kweli kwamba kutoboa masikio, kuvaa hereni nyingi, kuna uwiana na kutokutulia?
Inawezekana labda nijiongelee upande wangu. Kama nilivyotoboa masikio,
Ni kweli wewe hujatulia?
Mimi sijatulia.
Kwa nini?
Naanzaje kutulia? Sijatulia.
Lakini mtoto wa kike anatakiwa kutulia kwa sababu mwisho wa siku si unataka uwe mke wa mtu kesho na nini.
Sasa wote tutulie tu wake za watu, alafu huku mtaani kutakuwa nani?
Kwa hiyo una mpango wa kutulia.
Sina mpango wa kutulia bado sana.
Unafikiria huko mbele labda kuna miaka itafika afu ndo utulie?
Huko mbele umri unavyozidi kwenda, si unajua kila lenye mwanzo lina mwisho. Mwisho ukifika nitatulia, ila kwa sasa hivi bado.
Kama miaka mingapi mingapi hivi unaona nikianza kugusa hii hapa lazima nitulie.
Nikifika miaka 40 nitatulia.
Okay. Una mtoto tu?
Yeah.
Naye. Watu watasema aliyepata mtoto na huyo ni kidume kweli.
Kawaida.
Haupo kwenye ndoa lakini.
Hapana.
Sasa kwa nini uwe na mtoto bila ndoa?
Hamna, ni maamuzi tu. Nilikuwa na uwezo wa kuwa naye ule nilozaa naye, ila kama nilivyokuambia sijatulia.
Kwa hiyo uliamua kuachana naye. Kweli.
Kweli?
Mtoto wako wa kike wa kiume?
Wa kike?
Ungependa mtoto wako aje kuwa na tabia kama yako?
Hapana. Sijapenda.
Upendi kabisa.
Sipendi awe na tabia kama zangu.
Unatamani ana tabia kama za kina nani, shangazi zake, mama zake wadogo au babake?
Yeye mwenyewe jinsi atavyokuwa, ila mimi sipendi awe na tabia kama zangu.
Ukisema hutaki mtoto wako awe na tabia kama zako, ina maana hupendi tabia zako.
Ila ndo hivyo.
Ndo zako. Hivi ushawahi kugombania bwana?
Sana tu.
Umegombania mabwana sana.
Yaani sana mimi sielewi. Mimi sielewi.
Sasa kwa nini ikawa hivyo?
Yaani basi tu yani mimi. Yaani mimi mkorofi tu yani ukinizingua yani hivyo.
Sasa wewe unazinguliwa au wewe ndio unazingua kwa wanaume za watu?
Mimi ndo nazingua. Sababu nawapenda hao wanaume za watu. Wanakea sana, wanajali sana wanaume za watu.
Wanakea?
Wanajali sana wanaume za watu yani.
Kuzidi wa kwako binafsi.
Mimi sina mpenzi yani mimi ndo nachukua hao wanaume zao. Na ndio maana sijatulia.
Una mpenzi?
Sina mpenzi. Mpenzi. Nachukua wanaume za watu, nikipata nafasi nao hao hao.
Okay. Ni makosa labda kisheria kumchukua mume wa mtu, kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye mwanaume ambaye ana mke wake na nini. Wewe hili uonagi kama kuna siku labda inaweza ikakuletea matatizo?
Hapana. Wanawake tuko wengi sana. Unajua mwanamume mmoja akifa, wanawake 10 tuko single. Kwa hiyo wanawake tuko wengi, yani wakae tu wajue huko ndani kwamba wanawake tuko wengi. Wanaume wote watulie ndani huko nje jamani, na ilijua si itakuwa mtihani. Hapana kwa kweli.
Ni tukio gani ambalo liliwahi kukutokea kwenye mahusiano ambalo yani linakufanyaga mpaka sasa usitamani kuwa na mahusiano bali unataka tu pesa?
Permanent bwana anazingua sana. Kwa hiyo bora uwe peke yako tu muda wote, request zikitembea unadili na request yani. Lakini si permanent hizi zinazingua sana. Mimi sipendi permanent kwanza, sababu yashanikuta. Kwa hiyo sasa hivi niko tu mwenyewe.
Zinazinguaje?
Sasa ndio hivyo.
Mtoto mzuri kama wewe unatakiwa kupata bonge la bwana ambaye anakukea, anakutazama, anafanya nini. Sinakuwa very amazing kuliko huyu yule yule, inakuwa kama inatengeneza tabia fulani hivi ya kushusha utu wako kama mtoto wa kike.
Mimi upande wangu hapana, ni sipendi tu permanent kwa sababu mambo ya kuoneana wivu, uko wapi, unarudi saa ngapi, sijui nini, ile mambo ya kufuatiliana mimi sipendi.
Kwa hiyo hupendi kuulizwa unarudi saa ngapi?
Hapana, sipendi.
Kwa nini usipende?
Sipendi, tunapenda niwe huru yani, natoka muda wowote, siulizwi, narudi muda wowote. Hivyo.
Okay. Kwa unavyojua wewe, unajua mapenzi ni nini?
Mapenzi lina tafsiri kubwa.
Tafsiri yako wewe ni ipi?
Neno mapenzi lina tafsiri gani?
Mimi mapenzi upande wangu bwana, mimi mapenzi yangu mimi ni hela, unijali, yani nikiwa na shida muda wote nitakapokupigia unisikilize, ndo mapenzi yangu mimi. Kwa hiyo sijajua mapenzi kwa watu wengine, ila mimi bwana da, hela bwana.
Okay. Okay. Ni kipi ambacho huwa unazingatia sana pindi tu mwanaume anapokuja kukuambia I love you?
Mimi mwanaume akiniambia I love you hapo najua hapo kuna hela.
Wewe unazingatia pesa.
Nazingatia pesa bwana. Mpaka umekuja kunitongoza. Basi nikikwambia sawa na mimi I love you too, basi ujue hapo ujiandae. Vizinga. Sasa tena sasa unanipenda afu ningekwambia sijui sijala sijui nini. Ah we, hapana. Saa 6 tunakutafuta mwanamume mwenzio.
Du. Kweli. Huoni kama kwa staili hiyo ni kama unaweka maisha yako kwenye hatari?
Hatari gani? Hapana, hamna hatari yoyote kiupande wangu. Toka nifanye, yani toka niwe hivi sijawahi kupata hatari yoyote. Kwa hiyo mimi naona niko sawa tu. Sijawahi kupata hatari yoyote yani.
Okay. Kwa siku amna amna unatumia shilingi ngapi? Ndio pesa ndogo sana umetumia kwa siku.
Pesa ndogo kwa siku 50 nafika kusema kweli.
50,000. Okay.
Yani ndo haraka haraka ile 50,000.
Okay. Kwenye simu yako umesave namba za wanaume wangapi?
Wengi?
Wanaweza wakafika
Yani 90 hivi nafika.
wanaume 90. Okay. Mamako mzazi umemsave nani kwenye simu yako?
Nimemsave I love mom.
Baba?
Father tu.
Mpenzi wako? Wewe unamsave nani?
Sina mpenzi. Hao wanaume 90 wote ni majina yao tu. Hao majina 90 wote majina yao kawaida.
Kila mmoja jina lake.
Kila mtu na jina lake alogewa na mama yake.
Ushawahi kupiga mechi kisa umelewa?
Hapana.
Hujawahi.
Sijawahi.
Ushawahi kupiga mechi kwenye bajaji?
Kwenye bajaji hapana. Labda kwenye gari.
Kwenye gari?
Sana tu.
Sana. Ushawahi kupiga mechi kichakani?
Hapana.
Hapana. Okay. Kwa Dar ukiambiwa utaje mtaa ambao unatoka wanaume ambao unawakubali sana kwa Dar, utataja wapi?
Kwa Dar Kinondoni.
Kinondoni. Okay.
Magomeni Kinondoni yani.
Majina gani ya wanaume ambao huwezi kudate nao? Yaani hao waishakukataga kabisa, unajua hawa mimi siwezi wenye majina haya.
Suleiman.
Suleiman umtaki.
Simtaki hata kumuona.
Suleiman alifanyaga nini?
Hapana. Ah, basi tu yani simtaki, yani hilo jina hapana.
Kweli. Wanaume wote utawakubali lakini Suleiman umtaki.
Suleiman. Simtaki.
Hata akiwa handsome.
Hapana, simtaki.
Okay. Kwa majina tena anaitwa nani?
Naitwa Zumi Samba.
Instagram ndio natumia ile ile.
Zumi Samba. TikTok Zumi Samba.
Okay. Mwanaume akija DM azingatie nini labda anapokuja? Unapenda message ya kwanza ambayo mwanaume anakutumia DM iwe inasemaje?
Ah, anza na salamu tu, habari. Sio unanicheki, oya hapo, vipi? Ah, we, nakublock.
Okay. Sawa sawa. Wewe ni dini gani?
Muislamu.
Ah, wewe ni Muislamu. Wewe unaswali?
Hapana.
Kwa nini sasa mtoto wa Kiislamu uswali, huoni makosa?
Ah, makosa yapo, ila kutokana na hayo makosa pia tunaogopa kumuongopea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muda ukifika inshallah taswali.
Okay. Lakini mimi nakushauri mara moja moja unaenda msikitini au mara zote Mungu akikujalia, si ndio?
Inshallah.
Okay, asante sana.
Asante nawe pia.
Haya.